Naitwa Yvonne Cherry maarufu kama Monalisa, ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba. Nimekuwa nikipenda Simba toka nimezaliwa, yaani mamangu alivyonizaa Simba, Na mamangu yuko hapa.
Yuko hapa, yuko hapa mama. Asimame, asimame. Ah, yuko mama.
Mama yangu mwanzo alikuwa haelewi mambo ya football. Mama yangu anapenda sana ngumi sana, yaani anapenda watu wapigane, watoke damu. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa na heka heka zangu za Simba pale nyumbani, hata yeye mwenyewe sasa hivi anakutajia wachezaji wa Simba. Shangwe moja kwa Mama Natasha. One dream, one team. Tarehe 19 Jumapili ndio siku kubwa kuliko siku zote kwenye soka la Tanzania. Wadau wote, wapenda mpira wote, tunawakaribisha kwenye siku yetu kubwa. Wao wameanza mambo yao, sisi sasa tunakuja tunamaliza.
Heshima na taadhima. Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuepushe na baya, Mungu akulinde na husda. Kwako tajiri kijana, bwana mdogo ambaye umethubutu ukapewa nafasi, ukaitendea haki, ukaingiza Tanzania na Simba katika historia toka tumepata uhuru mwaka 1961. Pigeni makofi kwa Fred Vunjabei, the one and only. Kwa habari zenu tu, Fredi bado anaota meno. Bado anaota meno, maanake ana mambo mazuri mengi ya kuifanyia taifa hili. Fredi, huko uliko taifa linakudai na Simba inaendelea kukudai. Heshima kwako my big boss, young billionaire. Simba siku zote inawapa watu wenye maamuzi. Simba inawapa kazi watu wenye maamuzi sahihi. Ukiwa huna maamuzi sahihi, unayumbishwa yumbishwa, Simba hawezi kukupa nafasi. Nyuma yangu mnaona wasanii wakiwa wanatabasamu, sura zao zina mbashasha, wanaonyesha jinsi gani wako tayari kurendemka siku ya tarehe 19 kwa Mkapa. Naomba makofi kwenu mashabiki na wasanii kwa wekundu wa Msimbazi. Kwa heshima na taadhima, simameni jipigeni makofi na waomba. Simameni jipigieni makofi JB. Simameni jipigieni makofi. This is Simba. One team, one team. Hiyo ndo maana halisi ya mashabiki wa Simba wenye nguvu. Acheni kelele kelele za hawa takataka. Timu iliyokuwepo hapa imeenea. Timu iliyokuwepo hapa inaenea. Kabla.